Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na miezi hii ndugu yangu Muislam ni miezi adhimu, ni miezi mitukufu, ni miezi ya ibada. Jilazimishe kufanya ibada hasa qiyamul laili katika hii miezi mitukufu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufanye hivyo. Na miezi hii ndugu yangu Muislam, tukithirishe kutoa sana sadaqa, tukithirishe kuleta istighfar, tukithirishe kufunga, tukithirishe kusaidia mayatima, tukithirishe kufanya wema wowote katika ulimwengu ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika miezi kama hii ya Rajab, Shabani, Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyosimulia Bibi Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, alikuwa akisoma dua hii katika hii miezi ya Rajab na Shabani na Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua hii, Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Hiyo ndio dua aliyokuwa akisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi. Kwa na wewe dua hii isome kuanzia leo, Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan, kwamba ya Rabbi tushushie baraka katika mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaabani na pia utufikishe Ramadhani. Dua hii ndio dua aliyokuwa akipenda sana kuisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe usiache kusoma dua hii kila wakati unapomaliza kuswali, basi sema Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaabani wa ballighna Ramadhan. Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaabani wa ballighna Ramadhan. Ya Rabbi, nakuomba tushushie baraka katika mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaabani, na pia ya Rabbi tunakuomba utufikishe Ramadhani. Soma dua hii ndugu yangu Muislam ili upate baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.